Hello guys, welcome back to Nairobi 254 TV. From my point of view, hii hapa ni Nyayo Stadium at night. And as you can see, lights zimeisha, kila kitu iko poa. Ni venye sana nikizoom light, you can see it clearly. When I zoom out, you see from my point of view. So, as promised by President William Ruto, I think Nyayo now is finished. Juu sahi unaona masha light and it's ready for tomorrow's game. Kesho ni game ya Kenya versus I think a team. Yeah, so this is Nyayo in full compound. Acha tuone kama tunaweza wazungusha hivyo side, the other side, muone the view from. Nataka niwazungushe hivyo hivyo all the way round, muone kama mtaona the view yake fiti, right? Stay tuned, man. Where I'm standing hapa ni ile footbridge ya Nyayo. So as you can see, hizo lights ziko sawa kabisa. I think Nyayo iko ready for the game. Yeah. Hapa hadi game usiku inaweza chezwa. Juu clarity za hizo lights ziko poa kabisa. Pia I think nilionyesha ndani venye kuna kaa, nilikuwa nataka leo niwapigishe tour ya nje na hiyo lightings venye kuna kaa usiku. So guys, nimeamua tu leo nikae tu mpaka giza ingie niwaonyeshe venye hizo ni zinakaa. Hizo light by the way ziko clear sana. Ukiangalia hiyo venye inamulika, that hiyo iko clear. Hadi I think haitakuwa ngori sana kwa wao, watakuwa na record hiyo game kuona ikiwa job kwao. Hadi itakuwa pia ngumu kunotice wasee wajue ni usiku ama ni mchana. Yes. My point of view, hivi ndio kwenye kunakaa nje. Very nice. Iko sawa lakini mzee, haiko poa, haiko mbaya sana. At least ukicompare na zile lights za kitambo, zile lights za kitambo zilikuwa zinakuwa such clear juu ilikuwa zikiwaka hadi huwezi sidhani kama mngeziona. But ukitaka kujua clarity ya light, unaona venye hizo light huioni, like hata huoni hiyo bulb ikimulika. So ina means hiyo light iko very very clear sana. I think nikiwa hapo hata nikirecord naweza fikiria ni mchana. Ni venye sana rekodi ya nje na mna notice ni usiku, but ningekuwa hapo ndani mnge notice mngeona kama ni mchana. Hii side tunaona venye hii road inakaa. Kuna footbridge hapo. I think the reason as to footbridge ilitengenezwa ilikuwa tu easy. Au sasa watakuwa wanaenda kucheza game hiyo side. Yep. Kwa sawa kabisa. Very nice. Very very nice. Acha niwapeleke point of view side ingine. Yeah. Kwa hivyo mnawacheki. Traffic haiko go smoothly sana. But bado tuko kwa Nyayo Stadium.
Naam, barabara kabisa mtazamaji, ni kwamba nipo katika ua ama nipo katika uwanja wa Nyayo National Stadium hapa nchini Kenya, ambapo gemu ama mechi kali kabisa kati ya timu ya wenyeji Harambee Stars Kenya wakipiga na wana Gabon itakuwa inaandaliwa. Nazungumzia hapa ni Afrika, nchi ya Kenya, katika uwanja huu wa Nyayo National Stadium. Unapoangalia ni usiku wa manane, lakini bado mwanga ambao umeweza kumulika hapa unadhihirisha wazi kwamba ni mchana. Ukiangalia pale mbele, kwa wale ambao hawaamini kwamba tupo hapa, ile ni hospitali ambayo ni tajika kabisa. Kwa hivyo ni ipo ndani kabisa ili kuweza kukujulisha ama kuweza kukuletea taarifa hizi uweze kujua namna ambavyo maandalizi yapo kwa ajili ya mechi ya kesho. Namna ambavyo nimekwisha kutaja ni kwamba ni mechi nzito ambayo itakuwa inaguswa baina ya wenyeji, nazungumzia Harambee Stars hapa Kenya, na wale ambao ni wageni, nazungumzia wana Gabon ambao wamekwisha kutua hapa nchini Kenya kwa ajili ya mechi hiyo, ili kuweza kuangazia masuala ya kombe la Afrika na zaidi ya yote tuweze kuzungumzia kombe la dunia, nazungumzia World Cup na kisha baadaye nazungumzia AFCON ama African Cup of Nations. Ni kati ya matukio ambayo kwa kweli naweza kuonyesha moja kwa moja. Ukiangalia hapa ni kwamba Mashabiki tu watakuwa na keti katika viti ambavyo kwa kweli vimeweza kuonyeshwa hapo, na kisha baadaye timu zote mbili, ukiangalia hapo mbele ni kwamba kuna kumbi ndogo ambazo zitakuwa zinadhihirisha wazi kwamba hapa ni wana Gabon watakuwa na keti. Nazungumzia wachezaji wale na makocha pamoja na technical bench, na kisha baadaye kule upande ule mwingine wana Kenya watakuwa na keti ili kuweza kuangazia mechi ambayo itakuwa inafanyika hapa siku ya kesho. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba kila kitu kipo tayari. Ukiangalia uwanjani ni kwamba miamba imesimama ama malango yale yote mawili upande huu, na ukiangalia upande ule mwingine inadhihirisha wazi kwamba mechi ipo tayari kabisa, ama vitu vyote vimeweza kuandaliwa kwa ajili ya mechi hizo. Ukiangalia pale ni labda niweze kukuletea karibu kwamba zile ni taa miongoni mwa taa ambazo kwa kweli zinamulika uwanja huu, na hadi sasa ukiangalia kama ile imezimwa kwa ajili ya kuweza kuweka hazina ile stima ambayo inatumika. Ukiangalia ile ni kwamba imeweza kuwashwa kwa kuweza kumulika uwanja huu kwa ajili ya wanahabari ambao wameweza kufika hapa ili tuweze kuletea matukio haya moja kwa moja. Kwa hiyo ni kati ya masuala ambayo yanafanyika hapa siku ya kesho. Ukiangalia kwamba mipangilio ya viti ipo ange kabisa. Kwa wale ambao walikuwa wanashuku kwamba maandalizi ni yepi kuhusiana na CAF ile, maandalizi ni kama haya. Kwa hiyo kudhihirisha wazi kwamba matukio ambayo yatakuwa yanafanyika hapa siku ya kesho ni matukio ya aina yake, matukio ambayo wewe ungependa sana kuweza kuyashuhudia siku ya kesho. Nazungumzia tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka ni 2025. Kwa hiyo ningependa tu kupanda kabisa juu ili nikaweza kujulisha ama nikaweza kuonyesha kabisa masuala haya yatakuwa yanafanyika kwa namna gani. Ukiangalia hapo uwanja huu unaanza hapo ukiuzunguka pole pole, ni uwanja mkubwa zaidi ambao hapa nchini Kenya utakuwa unachukua ama utakuwa unaweka ndani takriban mashabiki 20,000 ambao nahisi kwamba amekwisha lipa tikiti, na kuna wale ambao inasemekana kwamba hawajaweza kupata nafasi ya kununua tikiti, manake kwa kizungu wanasema kwamba ziko sold out. Hapa imetengenezwa kwa ajili ya VIP ama VVIP. Nahisi kwamba marais wote watakuwa na keti katika eneo hili ili kuweza